Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Ng'a tinkoigwa nabutokire.
Igo bono igo osideti ore bobe.
Tari ere ngare koba kare gonsibi iga, bang'ire nyagetari.
Okay. Yeah, basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Nkoro ya Mogusi, na leo tuko mahali hapa ambapo tumekuja kumuona dada ambaye anaitwaje?
Doris Moraa
Doris. Doris, jina limeenda kidogo. Nimekuja siku ya leo kwa sababu ya kuzidiwa kwake na jinsi ambavyo wajua kwamba Doris alikuwa amepata accident miaka around 17 years ago, na sasa hivi nashukuru kwamba tumekuwa tukimshughulikia hapa na pale.
17.
Marafiki wamejitokeza, wamesimama naye, watu wengi wameweza kusimama naye kula ambako walikuwa naweza. Amekuwa akipata matibabu katika hospitali ya Mapo pale Suneka, lakini imekuwa kwamba hali yake inazidi siku kwa siku, na tumwachia Mungu kwamba apate kufanya mambo yake jinsi ambavyo anajua ili apate kupata uponyaji. So leo, siku ya leo nimekuja mahali hapa. Unajua kwamba kuna wale wapenzi ambao mmekuwa mkitoa hela zenu, mmekuwa mkifuatilia, mmekuwa mkipigia simu na labda hamjawahi kujua kwamba huyu Doris yukoje na mbona hatujawahi muona Dennis akienda kule aweze kutu update, atupe matokeo kwamba jinsi ambavyo Doris anaendelea vipi. Utanisamehe kwa leo kwa sababu sauti yangu ina homa kidogo, lakini nitaweza kuzungumza kule ambako nitaweza. Kwa hivyo nimekuja kuwapa update wale marafiki zetu ambao wamekuwa mkisimama na Doris for so long. Ndio maana niko hapa kwao nyumbani leo, na nimekuja kwa sababu Doris amesidiwa sana na kwa sasa hivi atakika naenda hospitali akaangaliwe, maana ni mengi ambaye anapitia. Hata mamake sasa hivi anasema kwamba afadhali wakati ule, kwa sasa hivi halali kabisa. Anaweza nikaongea na mamake kabla niongee na Doris mwenyewe tusikie kwamba ni yepi ambaye amekuwa akiyapitia, lakini kwa sasa wacha tuongee na mamake tupate kusikia kwamba vipi hali ya Doris kwa sasa hivi inaendeleaje. Mami tebango hapa.
Gaki bono omwana oywo anchandete tindi korara, amaira agotutuboka na amanyinga, inchi gochenchia ebinto ngosibia ande, nore na ebinto biria koba ebing'erera, nchandegete tata tindi korara.
Aha. Aha. Anga ya manyinga kurenda gose.
Bono achakire korwa enda gochia nse, na iga abwo nabochogete aa, bono amaira agoiteka iga na amache.
Ha. Ha.
Bono nasinyirwe ng'aki bono ngokora.
Naki nyagitari rikichire komokonya.
Yaya, eywo nero yamosareti gochia nyore bare komotiga abe igo, oroche bamobekerete chichuma mbamobekera buya tata one.
Ha. Akabeka post. Aha.
Bono gose chigasareti aa bono ntomanyeti, omwana oyio nachandegete ase obweng'e, achandegete buna rero iga wiki ibere nanya kobeka toro, nkogesa boki nchenchie ebinto nsibie mobanguse mochencherie ebinto, bono nabo nde iga.
Aha. Yaya. Aha. Pamba seo chotumika.
Eh, lakini inche timanyeti komobekera, nkobeka ebinto nasibia naanekera naende nasibia ebitambaa kera egento.
Oh. Ha. Aha.
Narwarete tata ochire konywa amariogo aire abwo, bono tari kobwena.
Ha.
Bono rende namotebia rero esibie genda nyagetari gaki, gose mbagochencherie amariogo apoise abwo ase oigwete ng'a na emesumari ekobeta enda, gose ninki bono nsinyire tata omwana one.
Ha. Enda ena kire ebimbete gose ki?
Tebimbeti, nkorunda akoigwa,
Ha. Okay. Oh.
nkorunda akoigwa, endagera konya akoria rero tari koria.
Aha. Ha. Igo bono.
Buna eng'ombe yaiyeria egento arasibie na echae.
Igo bono gatari kurindagera.
Tari mono, taigweti buya akorioroka, nkoroka are.
Ha. Ha. Naki gose arabwene bono garende. Naki arabwene atari kurindagera.
Ekero aigwete buya, nkoriare buya sana naende tokoragera buya.
Ha. Okay.
Buna bono na echae twakorire, onyure, eh.
Aha. Ha. Okay, basi mpenzi mtazamaji, habari ndo hiyo, hali ya Doris kwa sasa ndo hiyo. Mama anasema kwamba ako na shida, anapitisha damu, ana usaha, so hayuko katika hali nzuri kwa sasa hivi. Ni vizuri kukujulisha kama wewe mpenzi mtazamaji, kwa sababu najua kwamba njia moja ama nyingine umekuwa wa msaada sana katika maisha yake, uweza kuchangia hapa na pale ili apate kupata matibabu. Wacha tumungoje Doris mwenyewe ili apate kutuelezea kwamba anasikiaje na kwa sasa hivi ni wapi kule ambako labda kidogo tunaweza tukamsaidia. Ikiwa kama tutamsaidia Pampers, tumsaidie labda hela kidogo apate kupata madawa kidogo, basi najua kwamba tutakuwa tumefanya sehemu yetu na sehemu nyingine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Bakolera era nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo. Bale babwate emechando emenge bachandegete batabwati obokonyi.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ndo wametoka nje mwenzetu kwa sasa hivi. Acha tusikie kwamba ni vipi anasikia mwili. Doris, habari ya asubuhi.
Sorry.
Sikocha ngana liora kweli ile. Jana nili nyingake. Unasikiaje kwa sasa hivi? You've been complaining for almost 2 weeks. Kwa sasa hivi hali yako ikoje?
Saa hii
Mhm.
nimechoka, mwili umechoka, kaa kubleed sana.
Mhm. Mm.
Nimebleed, vitu zinanidunga kwa tumbo sana.
Mm.
Kama ni misumari nasikia zinanidunga, zikinidunga damu ndio inatoka mingi.
Mm. Mm. Kuna chochote uliwekewa mpira ama chochote kile ambacho sasa hivi kinaweza leta shida?
Ni catheter ninatumianga, nimetumia catheter for long.
Mm.
Lakini sijui kama ni catheter.
Mhm.
Mi nilifanyiwa ile ultrasound, picha ya tumbo, kidonda kikapatikana hapa hivi kwa kitovu.
Mm. Mhm.
Wakasema kimekuwa kubwa na kina bleed sana.
Mm.
Sasa shida imetokana na hip.
Hip joint hiyo. Mhm.
Ni kama ule daktari x-ray yake vile walinisomea x-ray, waliniambia hapa kwa nini kwa hizi chuma vile aliweka,
Mhm. Mm. Mhm.
kuna mahali hapa ameweka hizi chuma hizi aliweka hizi chuma hivi, akaweka hivi opposite.
Mhm. Hii ambayo aliwekewa post, eh? Kuna vile iliweza kusababisha shida kwa mwili?
Shida ni hapa sasa.
Mm.
Hapa unajua imeshatolewa, chuma imetolewa hapa.
Walitoa chuma.
Vile alitoa hii simiti ameacha hapa, hakutoa, ameacha cement.
Mhm. Hiyo cement hakuitoa. Mhm. Mhm.
Hii ni cement iko hapa ndani, hii ni cement, si unaona?
Mhm.
Ameweka giza. So hapa hivi, hii ni shimo hapa kwote, hii ni shimo kubwa, iko deep sana.
Mhm. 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 Mhm.
Pia hii shimo inapoteza damu kwa mwili juu saa inamwagika kama mfereji,
Mm. Mhm. Mm.
na tumbo pia ina bleed.
Mm. Mhm.
So walisema hapa wao hawawezi fanya operation kwa hii tumbo, si unaona hapa hii shimo iko karibu na matumbo hapa.
Mm. Mm. Kuna nafasi kubwa eh. Mhm.
Sasa lazima niende kwa madaktari kama Kichaba ama Kenyatta, ndio wako na zile picha kubwa zinamulika, wanaweza ona kama operation itafanywa, watafanya aje wasigusa hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Sababu hiyo ndio imebaki. Eh.
Wasigusa hapa na waweke ile mashine itoe hii cement yote inaweka giza kwa nafsi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hata ile nafsi ingekuwa ikuji ipitize damu iwezi saa hii, inaendelea kukaa nyeusi na kukufa sasa.
Mhm. Mhm. Sasa huyo wakati alikuwekea hizo chuma hakukutoa hiyo cement?
Si alikorogea tena akaweka hapa hapa, alikorogea
Weka ingine. Mm.
hapa, alikorogea cement, si unaiona ni cement, cement, cement amekorogea.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hii bone marrow aliweka ya mtoto, si unaona ni kadogo, akatosei kukaa hip joint.
Mhm. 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 Mhm.
Vile imetoka, vile alienda kutoa, alitoa akutoa hii cement.
Mhm. Mm. Akaacha hiyo cement.
Sasa inaniumiza sana.
Wow. Kwa hivyo kwa sasa hivi uliambiwa waende hospitali gani?
Kijabe ama Kenyatta. Yaani mahali tutaweza kwenda. Mahali tutaafoti kwenda.
Okay. Na pesa?
Pesa nayo sijaambiwa ni kiasi gani. Lakini walisema like Kijabe ni ya Mise itagharimu. Kenyatta itagharimu pesa. Sasa mimi sina otherwise. Nakaa kuchoka. Nimechoka. Kichwa pia kinaniuma. Nasikia nakufa, roho inanitunda. HB iko down.
Okay.
Kwa down hivyo. Ikifika usiku nasikia roho inataka kutoka. Naambia Mungu gaki Mungu nisaidie, nipe second chance tena. Niangalie hata mtoto.
Mtoto anaendeleaje?
Mtoto ako sawa, ako shuleni.
Ako form?
Ako form 1. Nafanya sawa, wakati alifunga alikuwa na C+. Ako sawa na sida. Ako Nyamaiya Boys.
Okay. Kuna wale Doris watu ambao wamesimama nasi kwa muda mwingi sana, hata kama tumekuja sana, tumeomba msaada sana sana. I think tumeomba msaada mara nyingi sana. Kuna wale watu ambao wamesimama nasi. Ni nini utawaambia?
Wale watu wamenisaidia sana. Nataka kuwaambia Mungu awabariki.
Yes.
Kwanza kuna Mama Rose. Amekaa msaada kubwa yeye, hata saa hii akikaa sana hajaniona kwa online.
Yes.
Ananiuliza Doris uko wapi? Namwambia niko. Mama nimelemewa. Yeye ananisaidia hata kunibaia diaper. Namwambia Mama Rose Mungu ambariki. Mama Ellen yule mlikuja na yeye hapa.
Yes.
Aliniambia ukikuja mkuje na yeye. Lakini sikukuambia, nilikuwa nimesahau. Pia wabarikiwe. Watu marafiki ni wengi, utawataja wamalize.
Yes. Yeah.
Lakini Mungu awabariki na awatende wema. Na azidi kufurika kikombe chao kiweze kujaa.
Amen.
Mimi niko hivi. Hadi kuna huyu mtoto hata mimi nashindwa, ningekuwa na uwezo ningekuwa nasaidia hata na mimi watu. Hata mtoto wa bradangu hapo alisidiwa jana akakuja kuniambia nimpeleke hospitali pia.
Ntango.
Nimemwambia aoge niende niambie rafiki yangu hapo daktari kama anaweza msaidia. Kuna time pia niliambia rafiki ya marafiki zangu wakamsaidia wakamuoperate.
Kwani alikuwa na shida gani?
Mtoto huyu mtoto amefura mguu,
Inchuo ango gocha, inchuo,
wakati alifanyiwa operation ni maji yalitolewa. Sasa mimi sahii tena
ntango, ntaa, ntango,
Pita pita hapa nyuma.
jana amekuja akinini
ng'abu tata,
Mulika.
kilia sana,
Mulika tu.
nimempeleka hospitali. Sasa mama wanyasa mpaka
onchoka, bono nsinyire.
Shida ni nini?
ilifanywa operation pale, si unaona sasa maji ilifurutwa ikaisha kabisa, tena sijui imetoka wapi.
Ni nini ilitoka ndani? Maji peke yake. Tena imeanza. Kwa hivyo sasa hivi ni maji iko ndani.
Mtoa hiyo mkono hapo.
Ni maji tena iko ndani.
Sasa ndio nimemwambia aache kwenda shule, tuende na yeye hospitali aangaliwe ni nini.
Wamwangalie. Unaumwa mami? Oh. Tenda hospitali angaliwe basi.
Inamuuma sana.
Basi hali ndio hiyo mpenzi mtazamaji katika familia hii, lakini tunajua kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza yote na anajua kwamba yeye anatengeneza njia pasipo na njia. Kwa sasa hivi Doris ni mgonjwa na anahitaji kwenda hospitali. At times tunaibika hata kusema kwamba we need your support, na mtoto ndo huyo naona naye pia ana shida hiyo, lakini tunajua kwamba Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Kwa sasa hivi Doris, ni nini ambacho labda unaweza ukaomba kwa marafiki zako ukasema kwamba please I need, vile ambavyo umemwambia Mungu you need another chance, na marafiki pia ni nini ambacho utawaambia? Ni wapi ambapo unataka wakupigie cheki kidogo?
Mimi marafiki nataka kuambia wale wisas wenye wananiona saa hii, ukweli nimeremewa.
Yes.
Nimelemewa kabisa, hata sina nguvu kwa mwili.
Yes.
Hata sina pesa chuma, hata sifanyi kazi mahali. Mamangu hapa ana otherwise.
Yes.
Shida ni mingi tuko nayo. Ningeomba mwenye ako na uwezo wa kunisaidia nisaidie. Na ninashukuru mahali mumenisaidia. Mumenisaidia.
Yes.
Na msije mkachoka, si kupenda kwangu kukuja hivi kuita brother pia kukuja hapa kila mara. Si kupenda kwangu.
Yes.
Maana yake ni ugonjwa inakaa kuzidi na inafaa kusaidiwa.
Kweli.
So
Hivyo marafiki wakusaidia na kile ambacho wataweza ili upate kwenda hospitali.
naomba wanisapoti niende hospitali hizo zenye nimetumwa Kijabe moja yao.
Kenyatta na Kijabe. Okay.
Lakini kwa sasa hivi nataka kuwa na mahali naangaliwa. Hata kunitibu wanitibu, nikienda huko wananituma hizo hospitali. Ni ile kwenda tu wanisaidia hata painkiller, wanifanya hata first aid.
Kwenda tu yani. Okay. Pati namba ya simu Doris.
Namba yangu ya simu ni 0713 39 20 16.
So 713 39 20 16. Basi mpenzi mtazamaji, ndo namba ya Doris. Najua kwamba nimeitoa mara mingi, kuna grupu ambazo umeweza mkasimama na Doris. Tusichoke because God has given us a chance to live every day, has given us an opportunity. So let us not be tired to help her. Let us help her where we can until Mungu aseme kwamba sasa hivi nitamponya. So kwa sasa acha nikuage, lakini ikiwa kwamba wataka kujua hali ya nyuma ya Doris, unaweza ukatafuta jina lake Doris mgonjwa hapo kwa YouTube utapata. Tumefanya klipu zake kama mara tatu nne hivi, na kwa sasa hivi imebidi tuje tena kwa sababu hatuwezi tukanyamazia juu tumeombaomba, itabidi mpaka dakika ya mwisho tutasema kwamba Doris anahitaji your support, anahitaji your prayer, anahitaji advice. Take her number, call her, advise her, amtumie chochote kile ambacho utaweza, najua kwamba kitakuwa cha manufaa katika maisha yake. Sasa hivi tunakuacha nakwambia kwamba Mungu akubariki hadi tutakapokutana tena wakati mwingine. Nigo oendete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.